Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Sebastian Joseph. Namshukuru Mungu leo nimepata nafasi ya kuunganika na vijana wenzangu katika kufanya usafi katika hosteli hii. Ninawahimiza vijana wengine ambao hamjawahi kufika na hata ambao mlishawahi kufika, muendelee kuhudhuria, tufanye usafi kwa pamoja. Karibuni sana.
Nafsi yake ataipoteza. Kila mwenye kuitetea nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza kwa ajili yangu ataiona.
Wewe uruhusiwi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Ana Mhina, ni mwimbaji wa kwaya Safina. Tumekusanyika hapa katika hosteli yetu hapa Mkunazini kufanya usafi kwa sababu ya kuwakaribisha wageni wetu ambao tutakuwa nao katika sikukuu yetu ya Kubaruku Kanisa. Kwa hiyo tunawaasa na vijana wenzetu ambao hawajafika leo ili wakutane nasi, tukutane pamoja, tushirikiane katika kufanya usafi katika hosteli yetu. Nawapenda sana, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo tumekusanyika hapa ili kufanya usafi katika jengo hili la hostel ili kuwakaribisha wageni wetu ambao wanatoka Iringa. Tunapenda kuambia na wengine Mungu awape neema ili tuweze kuja wote kukusanyika mahali hapa na kufanya usafi ili wageni wetu tuwakaribishe vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, sisi ni kama unavyotuona ni vijana kwa kwaya Safina. Tupo katika maandalizi ya kufanya usafi wa hili jengo ambalo lilikuwa limefungiwa kwa muda mrefu. Tunashukuru sana uongozi wa kanisa kuu kwa kuweza kuliona ili kuweza kulifungua, na tunaanza kulaza wageni hapa. Wa kwanza watakuwa ni wageni wa kwaya kutoka Iringa. Tunawapendeni sana, tunawakaribisha, tunawawekea mazingira mazuri, maana imeandikwa msiache kuwapokea wageni, maana kwa namna hii wengine waliopokea mpaka malaika. Asante sana, Mungu awabariki. Karibuni sana Mkunazini.
Kwa majina naitwa Alban Emmanuel Masud, ni mwenyekiti wa kwaya Safina. Tunashukuru Mungu, hali mpaka sasa hivi ni nzuri sana ya mazingira, usafi, na pia tunashukuru sana kwa wale vijana ambao waliojitolea siku ya leo kuja kujumuika nasi kufanya usafi katika eneo hili la hostel. Wito wangu vijana wenzangu, jitoeni kufanya usafi, ule ugeni unakaribia kufika. Asanteni sana.
Amka sasa, tumaini Bwana. Amka sasa, amka sasa, amka sasa, utashinda vita. Amka sasa, amka sasa, amka sasa, tumaini Bwana. Amka sasa, amka sasa, amka sasa, utashinda vita.
Kwa majina naitwa Peter John Haule. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa sababu ya uzima aliotupatia, maana yeye ni mwaminifu katika maisha yetu ya siku zote. Ni mwendelezo wa usafi katika jengo letu hili la hostel ya Mkunazini Anglikana Kanisa Kuu. Namshukuru Mungu kwamba vijana wameitika. Tumekuwa ni vijana wengi wa kike, wa kiume, wadogo, wakubwa, makaka, madada, tumekutana, tunaendeleza usafi wa kufanya katika eneo letu la hili hostel. Lakini pia hata wewe mwandishi umewaona jinsi vijana walivyoitika. Tunamshukuru Mungu, maana si kazi nyepesi wala si rahisi kama tunavyofikiria. Maana vijana ni nguvu ya kanisa, lakini vijana ni kazi pia. Kwa hiyo tunaifanya kazi ya Mungu na tunaamini kwamba tunapofanya hivi hatufanyi tu kwa sababu tunajifurahisha au hatufanyi tu kwa sababu tumeambiwa tufanye, ila tunafanya hivi kwa sababu tunamtumikia Mungu.
Wewe Bwana ni uvuli wa mkono wako, jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana ndiye mlinzi wako wewe, Bwana ni uvuli wa mkono wako, jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Tayo Zanzibar TV, mpango mzima.